Kugawa bahasha. Alivyogawa bahasha, alivyoenda aliniombea, nikawa nimefumba macho. Nilipofumba ilikuwa ni mwaka 2024 mwezi wa 3. Nilijifungua mtoto wa kike. Nilipojifungua mtoto wa kike, yule mtoto akawa amefariki. Yule mtoto alipofariki nilitokewa na ugonjwa mmoja, uvimbe tumboni. Mpaka sasa nilikuwepo nao utumbo, lakini mchungaji nilipoenda kufuata ile bahasha, nilifumba macho akawa ameniombea. Aliponiombea, lakini namshukuru Mungu kwa tendo alichonifanyia.
Amen.
Nilipofika nyumbani nikaanza kumwaga damu, mabonge ya madamu. Mpaka sasa hivi nikiushika ule uvimbe siuoni.
Hebu shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele sana. Haleluya, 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 haleluya.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu alichonifanyia. Nimekuja kuokoka, nimekuja kumpokea Mungu.
Amen, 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 amen.
Alichonifanyia Mungu ni kikubwa sana. Sina cha kumpa. Ila nashukuru tu alichonifanyia, ameniondolea kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua.
Amen.
Amina, nawapenda sana.
Amen.